Kuwa ni mpagani kabla ya kuwa mtumishi wa Mungu. Alikuwa anaitwa Sauli kipindi anaoa watumishi wa Mungu. Alipopata wokovu katika wale watumishi wa Mungu wanaweza kutusaidia sana. Katika mitume waliofanya kazi ya Mungu zaidi ya mitume waliotembea na Yesu ni Paulo.
Yeah.
Alitangaza habari njema zaidi hata wale wafuasi 12 waliotembea na Yesu. Kwa sababu baada ya kujua kwamba nilikuwa napoteza muda, alirudi kwenye nafasi akaanza kutekeleza nafasi yake ya kutangaza matendo makuu ya Mungu.
Ni kweli.
Na kwa wale waliosoma Biblia wanaelewa kwamba katika nyaraka nyingi Paulo ameandika nyaraka nyingi zaidi ya mtume yoyote kwenye Biblia, kwa sababu alijua hizi niko hapa kwa kutangaza matendo makuu ya Mungu.
Sawa sawa.
Paulo alifanya kazi ya Mungu kwa kufidia yale matendo aliyoyatenda juu ya mitume aliyoua kina Stefano. Paulo akaamua kufidia kazi za kina Stefano, akatangaza habari njema, akafanya mambo makuu na akaandika hayo mambo.
Amen. Ni kweli.
Ahimidiwe Mungu Baba aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, si mwilini.
Amen.
Sasa unakuta tu dada pombe.
Amen. Amen.
Yaani mgokoro unachelewa kanisani kwa sababu ya kujipodoa, haujui unachokifanya. Watu waliookoka hatuko bize kupambania mambo ya duniani. Kitu cha kwanza ni ufalme, vingine vitakuja tu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.